Ulijisikiaje kwa mara ya kwanza kupiga kinanda kwenye adhimisho la misa takatifu baada ya kufanya majiundo kwa muda mchache ambao umesema? Sasa ukapewa nafasi, leo tunampa huu wimbo Max atupigie.
Kwanza mara ya kwanza kupiga kinanda sio kwamba nilipewa leo utapiga kinanda.
Mm. Mm. Au uliingia mwenyewe?
Ni huzuni.
Kutukutu.
Ilikuwa ni misa ya ndoa.
Mm.
Wamepanga nyimbo ngumu ngumu kwa sababu ni parokiani, maana waorganisti alikuwa Marini Mtongole na Nyanza mwenyewe.
Ni parokiani sasa. Mm. Mm.
Marini kachelewa kutoka kazini na Mwalimu Nyanza kachelewa kutoka kazini.
Mm. Organisti hakuna.
Hakuna organisti, na mimi wananiona huwa napiga piga muziki.
Eh.
Kwa kuna wimbo Mungu awaunganishe, wimbo wa Nyanza na wanapanda pole ya Nyanza, wimbo katikati kwa mke wako, ndio kipindi hicho na Nyanza ameutunga tunga pale.
Mm. Mm. Atakuwa. Mm.
Nimekaa kwenye kinanda. Ai! Natetemeka, yani natetemeka.
Hujawahi piga kwenye misa yoyote kwa mara ya kwanza?
Yaani sijawahi piga, niko na HS5 nakumbuka.
Eh. Mm.
Nikaanza sasa kupiga natetemeka, lakini nikawa na moyo nasema lakini sinajua mbona natetemeka.
Mm.
So unajua kwamba kitu unakijua lakini kuna ule uoga na kuingia.
Mm.
Nikakomaa tu kwamba ninajua. Nikapiga mpaka Mwalimu Nyanza amekuja akakaa nyuma, hakuniambia hata kama kumefika.
Mm. Mm.
Marini naye amekuja akakaa nyuma mpaka misa yote niko peke yangu.
Mm. Wapo ukijua hapa niko peke yangu hapa. Inawezekana Nyanza akijitokeza tungeanza kutetemeka maskini.
Ningeanza kutetemeka zaidi. So kuna wimbo tu wa Komunio tu ndio ulinishinda.
Mm. Mm.
Wakataka kuanzisha kwa mdomo, ndio Marini akaja akakaja akaambia dogo sogea niupige huo.
Mm. Akaja. Eh.
Ndio akapiga.
Eh.
Alipomaliza akanirudisha tena, endelea, umepiga vizuri sana.
Eh.
Kwa hiyo kanitia moyo, nikaomba na shuleni, nikaanza kupiga pia.
Mm. Mm. Komenti za wanakwaya zilikuwa ni zipi baada ya ile misa na walimu ambao walikuwepo kwa wakati huo?
Komenti zilikuwa ni za kawaida, cha kwanza.
Mm.
Kwa sababu kipindi kile mimi napiga parokiani, kulikuwa kuna dogo moja anaitwa Sylvester, sasa hivi ni engineer yuko Dodoma.
Mm.
Alikuwa darasa la 5, anapiga kinanda vizuri.
Darasa la tano. Eh.
Darasa la 5. Akai hata kwenye pedo, akikaa kwenye pedo anazichungulia hivi.
Afikii.
Umeona?
Eh.
Sasa yeye alikuwa anatumia sana PSR 700 ambayo ndio kinanda cha kwaya.
Ndio.
Ni mdogo sana.
Mm.
Kwa hiyo wanakwaya kwanza, siku hizi ni watoto watoto ndio wanapiga vinanda, sio ajabu kumuona.
Wanapiga vinanda.
Kwa hiyo ni cha kawaida of course.
Kwa hiyo waliona ni kitu tu cha kawaida. Hakuna hata aliyekutia moyo kwamba umefanya kitu kizuri sana, hongera jamani, umetuokoa.
Ndio moyo, ndio walimu hao hao ambao walikuwa wanatakiwa kupiga kinanda siku hiyo, ndio of course alisema umepiga vizuri sana, endelea.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Amekuja tu kupiga ule wimbo kwa sababu ulikuwa ni mushkeli kidogo, ndio akaja alipokuja kupiga, then alipomaliza akanirudisha tena kinanda, endelea, umepiga vizuri.
Mm.
Kwa hiyo ilinitia moyo, kina Mwalimu Nyanza akaniendelea kunibariki, Mwalimu Cheo, Mwalimu Jose ambao tulikuwa nao kipindi hicho kwenye kwaya ya huko Mwanza.
Mm. Mm.